Jeshi la Polisi Tanzania limesema linamshikilia mtaalamu wa rasilimali, miradi na uwekezaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Leonard Magere kwa tuhuma za jinai. Taarifa ya polisi iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi Jumapili Julai 13 mwaka 2025 imeeleza kuwa Magere alikamatwa jana Jumamosi. Leonard Josephat Magere alikamatwa jana Julai 12, 2023 kutokana na tuhuma za jinai zinazomkabili na anaendelea kushikiliwa kwa mahojiano ili kukamilisha ushahidi ambao ulishakusanywa, imeeleza taarifa hiyo. Awali Chadema kupitia mkurugenzi wake wa mambo ya nje na diaspora John Kitoka ilitoa taarifa kwa umma ikisema Magere alikamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam akijiandaa kusafiri kuelekea nchini Uingereza. Chadema ilidai Magere alikuwa anakwenda kushiriki mafunzo maalum ya kubuni mikakati ya rasilimali inayotarajiwa kufanyika kuanzia leo hadi Jumapili Julai 17 mwaka 2025. Katika tukio lingine, polisi wanamshikilia mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho Brenda Rupia kwa mahojiano. Brenda alikamatwa jana Jumamosi na uhamiaji kisha kunyang'anywa hati yake ya kusafiria na amekabidhiwa kwa jeshi la polisi. Taarifa ya jeshi la polisi ilieleza kuwa Brenda alikamatwa na maofisa wa uhamiaji akiwa ofisi za uhamiaji katika mpaka wa Namanga alipokuwa anafanya mchakato wa kusafiri kwenda nchini Kenya. Taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi juu ya tukio hilo ilieleza limemkamata Brenda Rupia Jonas kwa ajili ya mahojiano kutokana na tuhuma zinazomkabili za kutoa taarifa za uongo na za uchochezi. Baada ya mahojiano, taratibu zingine kwa mujibu wa sheria za nchi zitafuatwa. Chadema ilidai Brenda alikuwa anakwenda Kenya kisha asafiri kuelekea Munich nchini Ujerumani ambako alitarajiwa kushiriki mafunzo kuhusu demokrasia na uchaguzi.